Kilele cha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anawasili uwanjani hapa Amani kisiwani Unguja na kupokelewa na viongozi mbalimbali waliofika kuhudhuria sherehe hii akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine walioko madarakani na wengine wastaafu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akasalimiana na viongozi waliohudhuria sherehe hiyo na kisha gwaride kutoa heshima. Kikakamavu na kwa mwendo wa haraka, gwaride likapita na kutoa heshima mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Wananchi waliofika katika uwanja huu walivutiwa zaidi na maonesho kutoka katika vikundi mbalimbali vya makomando, kwata ya kimya kimya pamoja na kikundi cha askari wa Tarabushi.
Mm. Ah, toka kwa shatu lazima.
Katika hotuba yake kwa wananchi waliojitokeza katika sherehe hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema pamoja na maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, pia serikali yake imefanikiwa kuleta mageuzi ya kiuchumi visiwani hapa.
Kwa hivyo ni jukumu letu sote tufahamu kwamba hakuna mbadala wa amani katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii au taifa kwa jumla. Ni wajibu wetu sote tuisimamie amani na itufuate misingi ya sheria, kwa sababu matokeo ya uvunjaji wa amani huanza na vitendo vinavyopingana na sheria za nchi.
Pia Dr. Shein amesema serikali zote mbili zitaendeleza ushirikiano wa kulinda muungano.
Vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kudumisha muungano wetu. Mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutahakikisha kwamba muungano wetu unadumu kwa dhamira ile ile ya waasisi wetu wa muungano.
Kuhusu daftari la kupiga kura, Dr. Shein amewakumbusha wananchi kuhakikisha taarifa zao ili kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Kwamba Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar hivi sasa zinaendelea na matayarisho ya uchaguzi mkuu katika tarehe itakayotangazwa hapo baadaye. Kwa hivyo nakuhimizeni mwende mkajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi mkuu huo ili muweze kuitumia haki yenu ya kidemokrasia ya kupiga kura kwa kuwachagua viongozi mtakaowataka utapofika wakati.
Wakati sherehe za maadhimisho ya miaka 56 zikihitimishwa namna hiyo, wananchi hapa visiwani Zanzibar wanajivunia maendeleo makubwa yaliyopatikana katika sekta mbalimbali. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.